Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema. Mimi bwana Kisugu bwana amekwenda ndivyo sivyo. Kisugu ana taratibu za kuwa anaongea anawalisha watu maneno ya uongo. Anawalisha matango pori. Hapa alikuwa anafananisha nafasi mbili katika sehemu moja. Amemfananisha afisa habari na msemaji. Hawa ni watu wawili wanafanya kazi tofauti, japokuwa ziko kwenye seiko moja.
Sawa sawa.
Sasa kitendo cha kusema kwamba mafahali wawili hawakai kwenye zizi moja, ina maana wako kwenye nafasi moja.
Moja.
Sasa mimi nitaka nimfafanulie, sio sawa.
Hapo sio sawa eh? Haya, na sawa ni vipi?
Wale watu wanafanya kazi mbili, mmoja ni afisa habari, mmoja ni msemaji.
Eh? Nani afisa habari ni msemaji?
Msemaji ni Manara, afisa habari ni Ally Kamwe. Kwani vitu vili tofauti. Na ushahidi huo ninao kwenye mkutano wao wa jana na waandishi wa habari. Wakati anamalizia alisema, wapenzi wa Yanga, kwa upande wa viingilio mmeshapewa taarifa, tumepata taarifa kutoka kwa afisa habari. Akimwelekeza mkono nani? Ally Kamwe aliyekuwa amekaa mkono wa kulia.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tukapata taarifa na yeye ndio msemaji. Sasa bwana Kisugu hapa alitaka kuwachanganya watu. Kitendo cha kusema kwamba watu hawawezi kukaa kwenye, anasema mafahali mawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja, sio mafahali.
Fahari wawili. Wale sio mafahari kumbe.
Labda ni mfahali mmoja mmoja anakaa kwenye zizi lake. Sasa bwana Kisugu alitaka kuchanganya.
Kwa pale kuna mazizi mawili pale.
Sasa na mimi nataka nimueleze bwana Kisugu. Iko hivi, mkeo akianza kuuza vitumbua, mkeo akauza maji ya kufunga ya barafu, akakusanya hela akapata shilingi 35,000.
Mkeo. Ndio.
Akaenda Kariakoo akanunua kikoi kizuri au kitenge. Mama Amina akikutana naye na dagengeni akimwambia, Ashura umependeza, mambo ya mume wangu hayo. Hawa Simba wanasahau kwamba tuna jambo letu nao tarehe 8. Baada ya kuongelea mambo yao na kujadili masuala yao na timu gani wacheza, anaiongelea Yanga. Naomba mshauri Kisugu.
Sasa nani hapo
Kisugu.
kaenda kununua kitenge hapo? Nani? Lazima tufahamu mambo.
Kisugu.
Yeye ndo kaenda kununua kitenge. Kwa akiambiwa amependeza.
Mambo ya mume wangu Yanga. Anashindwa kuiongelea yake kwa sababu hizi nafasi zinazosema Simba Sports Club zipo. Kuna msemaji hajamuongelea hapa.
Ahmed Ally.
Hajamuongelea,
Wao wana msemaji.
wanampata wapi na hela kuwalipa wana? Nafikiri wamechanganya habari pale, wame compensate. Msemaji huyo huyo ndo afisa habari huyo huyo.
Sasa nataka tuanze mazungumzo rasmi. Hapo hapo ulipokuwa umekaa vizuri sana umekaa. Kumbe Haji Manara ni msemaji na sio mhamasishaji.
Mtu anaweza kuwa msemaji na stiri baada akawa mhamasishaji. Kwa sababu kuhamasisha Yanga sasa hivi ni kila jukumu la mwanachama. Hata mimi ni mhamasishaji. Nahamasisha watu waende uwanjani siku ya mwananchi.
Taarifa ya klabu ya Yanga kwenye ajira ya Manara ilikuwa inamtaja kama mhamasishaji, alafu
Mhamasishaji si ajira rasmi Dar es Salaam Young Africans.
kwa hiyo Manara sio mwajiriwa rasmi,
Ni mwajiriwa upande wa usemaji.
ambacho cheo kipya, si ndio?
Ni cheo, msemaji cheo kipo muda mrefu. Kwani
Antonio Nugaz alikuwa nani si Yanga?
nasema hivi, cheo cha msemaji kilikuwepo na afisa habari kilikuwepo. Sasa kitu kilichofanya pale ni watu wamebadilishana nafasi. Na ndio maana alikuwa anasema kuna ile mmoja aliandika barua ya kujiuzuru. No, alikuwa anatakiwa aresign ili huyu arudi kwenye nafasi na huyu arudi kwenye nafasi nyingine.
Ni utaratibu wa kikatiba tu ulikuwa unafanyika ule.
Ni utaratibu ambao unafanyika tu.
Kwa kama alikuwa tengenezi tension yoyote.
Wala alikuwa sio tension wala sio drama ile.
Wala sio kiki ile.
Wala sio kiki. Ile ni jambo ambalo inatakiwa mtu huyu ajiuzuru akae kwenye place na huyu ajiuzuru akae kwenye nafasi yake. Mambo yamekwisha.
Basi ndio maana watu wakawa wanarejelea wakasema bwana, hichi cheo kilizaliwa mara ya kwanza kabisa wakati Nugaz anaingia klabu ya Yanga.
Inawezekana
Kikaonekana bwana inabidi huyu kwenye pale kwenye nafasi pale kwa inaonekana nafasi yake ni ipi? Kaona okay, ili wasigombane hao inabidi wawe mhamasishaji.
mmoja awe msemaji, mmoja
Tukaona kina Bumbuli kwa pale, Nugaz ametoka alivyoingia Haji Manara na yeye tena ikaonekana Bumbuli yupo kama mkuu wa idara ambao ndio huyo msemaji unasema huyo ndo
ndio afisa habari.
afisa habari, si ndo Bumbuli. Nugaz ikaonekana Manara atakuwa nani? Ikaonekana Manara hapa lazima awe mhamasishaji kwenye kile kile cheo cha Nugaz. Amekuja Ally Kamwe, unaambia Ally Kamwe nani?
Ally Kamwe sasa hivi ni afisa habari.
Ina maana kile nafasi ya uhamasishaji ndio mkapewa Manara. Ona anasema hapana, hakuna nafasi.
Manara, nimekwambia hivi, nafasi ya uhamasishaji si rasmi, si ajira rasmi. Ajira yake ukienda Manara sasa hivi utasema ni msemaji wa klabu.
Katiba ya Yanga inasemaje kwenye hilo? Kwenye katiba ya Yanga hii ambayo sasa hivi
Kuna kanuni
inazungumza kuna cheo kinachozungumzwa cha msemaji na
na afisa habari.
afisa habari, inasema hivyo katiba.
Yes.
Ambako sasa Haji Manara sasa hivi ni mfanyakazi rasmi, sio ambaye alikuwa sio kitu maalum.
Ni mfanyakazi rasmi.
Kuhamasisha ni jambo ambalo tumejipa, ni jukumu la kila mwana Yanga mwanachama. Hata mimi ni mhamasishaji, lakini si kwamba ni ajira yangu. Kuhamasisha ni katika hali ya kuisaidia klabu kuiondoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, ili tuweze kupata wanachama wapya, tuweze kupata wa supporters wapya, kitu kama hicho. Lakini afisa habari ni cheo ambacho mtu analipwa mshahara, ana sign.
Na anafanyiwa usaili kabla ya kuajiriwa, si ndio?
Yes, na watu wanaomba. Sisi yeah.
Cheo cha Manara unafanyiwa usaili. Manara aliomba kile nafasi na aligombana na watu.
Aliomba ile nafasi. Sasa hatuwezi kujua kama kwa sababu ile sio ushindani. Unaweza ukaomba moja na ukapita kama unakidhi vigezo. Ndio.
Kwenye mazungumzo ya Manara alisema hawezi kufanya kazi chini ya Ally Kamwe. Bosi wake hawezi kuwa Ally Kamwe.
Hivyo
Aliongea wazi kabisa, wazi kabisa. Hapo Serena tulikuwa naye.
ndio.
Ikashtua kuona kwamba anasemaje yeye hawezi kuwa chini ya Ally Kamwe. Ndio, hebu niweke sawa.
Inawezekana kutokana na mfumo wa kazi zao.
Weka vizuri.
Kwa sababu huyu ni msemaji. Msemaji ana yeah?
Yaani Manara anaripoti kwa Ally Kamwe.
Yes.
Anaripoti kwa nani Manara?
Yeye Manara anaweza kuwa anaripoti kwa HR. Ndio mwajiri.
Alafu Ally Kamwe anaripoti kwa nani?
Na kwa HR huyo.
Kwenye
Wale ni kwa mfano ni kama unavyoona mkurugenzi, mkuu wa mkoa, wote wale ni wateuzi wa rais. Kwa hiyo wote wanawajibika kwenye nafasi zao, lakini wana bosi wao. Bosi wao ambao waajiriwa wa Yanga, bosi wao ni HR. Ndio anafanya taratibu zote za ajira.
inakuja inakataa. Kwa hiyo pale Ally Kamwe timu yake ni Privadinho, Alwatan Abdulaziz, sijui lakini sio Manara yupo pale.
Sio timu yake, sio timu yake. Kwanza tengua.
Yaani manake hivi sana tengo manangu hivi.
Yeye timu yake ni Yanga anayefanyia kazi.
Sawa. Manangu ni kwamba hivi ukiwa unafanya umekabidhiwa ofisi unahitaji kuwa na watu wasaidizi wake ambao nimewataja na Privadinho, Abdulwatan.
Yes, wale watu ambao wanakuwa yes.
Manara ni nani? Kwenye hiyo haipo kwenye mkanda, haipo kwenye mkanda.
Manara yuko kwenye sekta ya habari. Kwanza nakuta.
Ambao ndo inasimamiwa na Ally Kamwe.
Yes.
Ambaye boss wa hiyo eneo ni Ally Kamwe.
Lakini inawezekana akawa anawajibika kwa HR, sio kwa Ally Kamwe.
Inanipa shida. Hapo hapo ndo inanipa shida hapo.
Kwa sababu anatakiwa apokee maelekezo.
Yaani tukienda kwenye choo cha waziri mkuu, kuna watu ambao wako chini ya waziri mkuu, si ndio?
Anatakiwa apokee maelekezo. Ndio.
Wanawajibika kwa waziri mkuu. Lakini kuna namna nataka uniambie yani kama kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Yanga kipo chini ya Ally Kamwe, si ndio? Si ndo mkuu? Achana kuwajibika kwa HR kwenye ile idara.
Naomba uelewe.
Au mimi ndo sikuelewi wewe?
Kuna afisa habari, kuna msemaji wa klabu. Huyu afisa habari si kwamba watu wanaodili na habari wote wako chini yake. Nimekuambia inawezekana katika mfumo wetu Dar es Salaam Young Africans, hao wote wakawa wako chini ya HR. Bosi wao wanapata maelekezo kutoka huko.
Kwa sababu waajiriwa ni wengi, waajiri wote wa Yanga wako chini ya HR, si ndio?
Ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Lakini mimi ninavyojua ukienda wizara, mfano ukienda wizara ya habari sanaa, si ndio?
Alafu
Kuna waziri, naibu waziri, katibu mkuu na wengineo. Kwa kuna mambo ambayo waziri mwenyewe wa wizara maalum anaweza kuyaamua kwa sababu wako chini yake wale watu kikatiba kabisa.
sasa
Nataka nije kwenye wizara yenu. Hebu chukua hapo kwa Yanga kama wizara ya habari.
labda nikuelekeze jambo. Inawezekana yale mambo yalitamkwa na Manara kwa maana tofauti. Labda alikuwa kwenye masihara. Naona bana, kwa mfano kuna watu hapa wanaweza kusema sisi hatujawahi kufungwa na Yanga. Hapa tu wanatamka hatujawahi kufungwa na Yanga sisi. Kulikuwa kuna maduka tuliwapa tu. Hayo hayawezi kutengua maana halisi ya kufungwa zile goli. Kwa hiyo huyu wanaweza kawa anasema kimasiala, utakuwa kiongozi wangu bwana mdogo kabisa, wewe unaweza kuwa kiongozi wangu. Mimi senior bwana. Hayo ni mazungumzo ambayo hatuwezi kuyabeza wala kuyabeba. Tunayaacha kama yalivyo.
Kwa sababu umeniambia hata wewe ni mhamasishaji wa klabu, nakubali.
Wahamasishaji ni wengi, hata yule mhamasishaji.
Kwa sababu kwa hiyo hata wewe unaweza kusema bwana mimi siwezi kufanya kazi chini ya Ally Kamwe. Wewe mwenyewe unaweza kusema, si ndio?
Ndio kweli mimi mwenyewe nasema siwezi kufanya kazi chini ya Magoma. Lakini Magoma ni senior kwenye klabu. Hayo si mazungumzo tunazungumza.
Lakini uhalisia ukoje?
Uhalisia huko hivyo kwamba huyu ni afisa habari, huyu ni msemaji. Na huyu msemaji kwa sababu ana hamasa katika masuala tumempa bwana, tusaidie bwana kuhamasisha. Naona bwana.
Kwa hiyo pale jana pale kila mtu alikuwa bosi pale. Huyu bosi wa huku na bosi wa huku.
Ushahidi kautoa mwenyewe. Ushahidi kautoa mwenyewe kwamba bwana tumeshapata taarifa za viingilio kutoka kwa afisa habari. Akimuonyesha Ally Kamwe. Nafikiri umeiona hiyo clip. Kama una nikupe. Umeona? Kwa hiyo ametuthibitishia kwamba yeye ni msemaji, huyu ni afisa habari.